Jipangeni kiprotokali.
Itifaki zingatiwe.
Mwenye simu naomba uweke ukimya. Hapa nakwenda kama malkia. Jamani, washa kideo. Washa YouTube channel yako pale, tafuta Crown Media. Kuna surprise. King, karibu sana. Happy birthday.
Asante sana. Thank you.
Jamani, naomba hii happy birthday tuseme kwa pamoja, kwa nguvu, hata kama ujala birthday ya bosi. 1 2 3, twende. Jamani, fuateni maelekezo.
Wameimba
Sijasema muimbe, nimesema semeni happy birthday.
Kiswahili.
Tutaaibika mkiimba jamani. Kuna wasanii wenye voko zao hapa. Naomba tuseme happy birthday kwa nguvu. 1 2 3. Hata kujiongeza jamani, mnashindwa kusema happy birthday King. Yaani nimewatega kidogo. Tarehe za mwisho hizi mnashindwa kumshawishi bosi.
Tunaweza tusitoboe.
1 2 3, twende. Mmeanza kuja kuja.
Wanakaribia.
Mnakaribia. King, karibu sana.
Asante sana.
Sisi tumesema happy birthday kutokana na sauti zetu za utangazaji. Moko, tuongoze basi tupate kakwayo.
Hata si za utangazaji, ni za kibinadamu kabisa.
Tuimbe tu jamani kwa pamoja.
Wewe tuongoze.
Anzisha.
Nikisema Umi aongoze hapa ama Kandonga, tutakimbia ili jumba.
Tuimba wote jamani. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Mfalme. Happy birthday to you. How old are you now? 25, 25.
Miaka 25.
Happy birthday dear Kiba. Happy birthday to you.
Twende taratibu, tunakwenda kwa maelekezo. Pale nilikuwa nasikia wengine dia Ali, wengine dia Kiba, wengine dia King.
Dia King.
Yani maembe kibao. Naomba tukubaliane ni dia King, dia Ali ama dia Kiba.
Hapa.
Dia President.
Hapa anaenda kama president.
Asante. Aya, hapa tunakwenda kama president. Moko, tuongoze mara ya mwisho. Pole kama ujala itabidi uvumilie.
Sasa nilikuwa naomba sasa hivi tusiimbe kwenye key, tuimbe tu kwa sauti kubwa.
Aha.
Tulikuwa tunazingatia ki.
Sasa
Labda kidogo.
ndugu yangu Matias namhurumia.
Pigieni makofi.
Aya, twende.
Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy
Birthday, happy birthday,
happy birthday to you.
Kwa master.
Hapo nakwenda kama kwa master.
Muhimu kabisa.
King, karibu sana. Unajisikiaje?
Yani hapa nyie hamjui mimi ninakoelekea, nyie mnafurahia. Najisikia vizuri sana kwa kweli. Mmenichangamsha leo, nilikuwa na mood yangu iko chini sana.
Naona kabisa mpaka
Mood yangu ilikuwa chini kwa sababu kwa kawaida mama wangu lazima nipigiage simu kila inapoingia. Ila jana maskini ya Mungu alinishangaza, aliniambia aliweka vocha eti. Aliweka vocha, alafu alipomaliza akawa anasubiria muda akasawa akalala na simu.
Jamani.
Akapitiliza yani. Haki ya Mungu kaniambia sasa hivi wakati natoka. Kwa hivyo yani kwanza nimeshangaa kama kuna watu wanaekaga vocha yani sasa hivi. Maana sasa hivi unaweza kununua online. So yeah, kidogo ameniboost lakini nashukuru sana. Mmenifanyia kitu ambacho sijategemea kama mnaweza mkanifanyia hivi. Mmeni surprise na thank you so much kwa yote yule participate.
Hii ni siku yako ya kuzaliwa ya kwanza tangu umemiliki redio. Ina maana gani kwako?
Kiukweli ndo tunaanza, tunajifunza. Umeelewa eh? Tunajifunza, mmeni surprise, nimependa sana. And naweza mkapata surprise pia kwenu nyinyi vile vile.
Aha.
One day. You know? Kwa hivyo hichi mlichokifanya ni kama deni. Hichi mlichokifanya ni kama deni. Japokuwa nafurahia kila mtu siku yake ya kuzaliwa.
Aha.
Nadhani mnakumbuka Kama kuna watu ambao wanakuwa katika birthday zao huwa na share na mimi na post, kwa sababu we love each other. Tunafanya kazi as a family. This is what we are going to do always. Yani toka tulivyoanza mpaka sasa hivi ndio tunaendelea kufanya hivyo.
Aha.
Yeah.
Bwana Tambwe, nakuona kama umejificha pale, nikupe nafasi ya upendeleo na bofya kitufe hapa.
Yeah. Yeah, furani tele.
Mwambie neno King basi.
Furani tele na kwa haraka haraka labda tukumbushe.
Yeah.
Mara nyingi siku kama hii wewe huisherehekea kwa namna gani?
Unakaa na watu ambao wako katika cycle yako ya kila siku, katika raha na shida.
Yeah.
Kuna watu ambao unawapenda. You see, kuna marafiki na ndugu. Lakini kumpata rafiki it's very rare, unanielewa eh?
Mm.
Lakini kuna watu wana hizo character na kuwa nao, na vile vile natembelea mayatima, natoa sadaka.
Yeah.
Sio vitu vya kusema vya kutangaza, lakini na encourage watu kufanya vitu kama hivyo, lakini vile vile Mungu kwanza ya kila kitu.
Yeah. Mm.
Muda unapofika pale unamshukuru Mwenyezi Mungu, unamshukuru mzazi wako, unamwombea dua na nini. Yeah, so hivyo ndo vitu huwa nafanya.
Mm. Yeah, kwenye hilo la kuchangia mayatima nafikiri ni kubwa zaidi. Na wewe kama King labda leo kupitia Kasri hapa utueleze utatuchangia kwa kiasi gani kwenye Asas Fit and Kids Festival kwa ajili ya watoto ambao pengine wanahitaji tickets za King kwa shilingi 25,000 tu ile.
Hiyo. Yes. Yes.
Yeah.
Kwanza kabisa hicho ni kitu kikubwa. Kumfurahisha mtoto ni baraka kwanza.
Yeah.
Wazazi wanatakiwa waelewe. Kwa hiyo hiyo event lazima niwepo. Yes, lazima nitakwenda.
Yeah.
Na watoto wangu pia watakuwepo vile vile.
Wakiongozwa na Riyama.
Kiongezwa na Riyama mwanangu mwingine.
Yeah.
Lakini vile vile nimechangia watoto 10.
Yeah, okay, cool.
Nimechangia watoto 10 wakati
Sisikii vigelegele tarehe 1 kesho kutwa.
Okay.
Nash unapiga vigelegele usimeoa.
Lakini pia tuko na CEO wa Crown Media. Labda naye pia atusaidie kutujuza kwa upande wake anamuunga mkono vipi King kwenye hili. Yeye anatuongezea tiketi ngapi?
Ndio.
CEO, karibu.
Ili jambo la Asas kusaidia watu unatakiwa wachangie event.
Watoto 9.
Yeah.
Watoto 9.
Maneno ni kidogo sana.
Matajiri hawanaga maneno mengi.
Hamna maneno mengi.
Matajiri hawana maneno mengi.
Wanasema tu Yanga bingwa.
Kaka, ulikuwa na uwezo wa kusema 10.
Mimi nilichomuelewa CEO hakutaka kuvuka president.
Basi sasa kama ni hivyo president ameanza na idadi ndogo sana. Maana yake kuna mtu kama Mark pale alikuwa anataka kuchangia watoto 20.
Yeah.
Na nilikuwa naongea mchana na Isaya Kandonga, alisema 57.
Watoto 57. Sasa King umeanza na 10, watu wanaogopa kukuvuka.
Isaya sio kwa umejumlisha na wakwetu. Uko serious?
Hapana.
Watoto 57?
Watoto 57 ni mamako wa kwako.
Asi ndo nakwambia kajumlisha.
Isaya umekuwa msanii.
Hesabu za kujumlisha nazijua vizuri.
Sawa. Mark karibu. Ndo wale watoto 50 eh?
Unajua kwa kawaida sadaka inaanziaga nyumbani.
Na hapa si ndo nyumbani?
Hapa ndo nyumbani tunaanza sisi kujitolea, alafu sasa watu wengine wafuate.
Ndio.
Tutafungua moja mmoja.
Kwa hiyo suti bosi Isaya, nina matarajio makubwa sana.
Ndio. Kwanza kabisa japokuwa mmesema matajiri waseme maneno mengi, kwa sababu mimi sio tajiri, naomba niseme maneno mengi kidogo. Asas wamekuwa wadau wetu wa kibiashara katika hili tukio ambalo tunakwenda kulifanya, na sisi hatuna mtu ambaye tunamtreat kwa udogo, awe ni mdau wa kawaida awe ni mdau mkubwa, wote tunawatreat katika level sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo Asas katika tukio hili la kuhakikisha watoto wanafurahi, tunashiriki kwa kiasi kikubwa, ukiachilia mbali mchango ambao Crown Media itautoa na President amesema hapa amechangia, ukiachilia mbali mchango ambao Crown Media anautoa kuhakikisha kwamba tukio hili linawafikia Watanzania, kwa maana ya wanafahamu ni tukio linahusiana na nini na wataona siku hiyo kupitia Crown TV na kwenye digital platforms. Lakini President amejitolea kwamba kuna watoto ambao hawawezi kuchangia labda kiingilio, yeye amejitolea kwamba wale watoto atawalipia idadi ambao wameitaja hapo.
Wewe sasa.
Nitakuja kwangu.
Unazunguka sana mkubwa.
Umeelewa? Nazunguka lakini nitafika kwangu. Na
Usisahau King Keke pia naye alisema atatoa.
yes, King Keke pia alisema atatoa, lakini pia
Sasa usiwaseme, umekuwa kama msemaji wa watu Isaya.
yes, kwa sababu hawapo. Hawapo.
Lakini King yuko hapa.
Na CEO pia
CEO pia amesema 9.
unajumlisha.
Na mimi nitachangia watoto 8.
Sawa.
Never outshine your boss.
Your boss. Watu mpo kimkakati sana. Mark, boss Mark, wewe ni watoto wangapi?
Itakuwa 7.
Mimi sina maneno mengi ya kuzungumza hapa. Ila nilikuwa naomba kama hamtojali watu wote ambao mmeingia kwenye hiki chumba, Naomba funga mlango.
Temidai usitoke.
Akimbii mtu hapa.
Kama hamtojali watu wote ambao mmeingia kwenye hii studio leo, siku nzuri sana, nitawaomba kwa nafasi zenu. Zile tickets zinauzwa shilingi 25,000. Kimsingi haziuzwi, ile ni sehemu ya kuchangia kwa ajili ya kuwawezesha watoto wanaweza kupata vipimo na matibabu kwa ajili ya kansa. Kwa hiyo kwa sababu kwa idadi hii sisi tuliokuwa nayo, natamani tungepata kwanza tiketi zisizopungua 20. Na tiketi 20 kwa hesabu za kawaida inakuwa pesa ngapi hapo? 250,000. Kwa kwenye 250,000 mimi naanza kutoa 50,000, alafu tutaendelea kuanzia hapo.
Kwa hivyo umechangia wawili kijanja janja. Si ndio?
Bwana Maki watu tunaijua.
Maki watu wote hao wanakutupigia chenga.
Eti
20 500,000. Umeona bwana, kwa
500,000.
10% nitatoa hiyo.
Yaani watu wote hao umeanza stori ndefu, tunajua kabisa hapo tutanyoshia. Chukua watano basi.
Sawa, mimi na changia watoto watano sasa hivi.
Asante. Asante.
Nitaomba basi zile namba zinazosalia tusiondoke humu, zisiwe ahadi, tuweze. Hii meza iko wazi hapa jamani, kama kuna mtu
naomba tuendelee
mchango uanze,
mchango uanze. Harambee. Harun Tambwe kama sauti yako ilivyo nene. President ameshasema.
Mimi nilishasema.
Binafsi hapa Malkia. Binafsi kwa sababu siwezi kumzidi bosi wangu. Mimi nitachangia tiketi 4, watoto 4.
Mashallah. Nice.
Darema. Sijakusahau.
Kuna wazazi hapa ndani.
Na mimi kama mzazi na mtoto, na kimsingi lazima nimpeleke. Ni mzazi, nina watoto. Kwa hiyo kozi mmoja wapo ana umri ambao unaruhusu kwenda kushiriki ili tukio, kwa hiyo nitampeleka kwa kiingilio. Na pia mchango wangu mwingine nitahakikisha hii michango inapatikana ya humu ndani.
Kitosi kama
Lakini apart from that mimi naomba nichangie watoto watatu.
Asante. Kuna watu wanasubiri idadi iendelee kushuka.
Kwa kuwa ameshajitolea yeye ndio anachangisha. Basi mimi ya watoto wale ambao
Safi kabisa.
Asante. Naomba maokoto tutampa Ray Jones. Tunaendelea na birthday Muda unatutupa mkono jamani. Naangalia sio ametoka. Yupo.
Wote nawajua na
Sio karibu. Yuko mbali? Sijasema zoezi la harambee linaendelea kwa Rehema. Mbona mnakuwa mnanipangia hapa kwenye kasi? Sio Aidan, karibu sana. Ni birthday ya King Kiba. Kwa niaba ya Team Crown tunaomba umtakie heri na useme neno kwa niaba yetu wote. Tukisema ongea kila mmoja mmoja hapa tutakuwa hapa toshi, tutakuwa tuondoki.
Mimi namwombea heri, namwombea umri mrefu, maisha marefu, awe na mafanikio makubwa, kwa sababu mafanikio yake yeye ndio mafanikio yetu sisi. Mwenyezi Mungu amuepushe na vitu vyote vibaya, vyema tu ndio viwe vinamfuata yeye.
Amin. President, mimi nina swali moja kwako. Umesema kwamba sisi tunafurahia, lakini wewe mimi sijawahi kukuona na kofia kama hiyo, ama ndo inaashiria umri unasogea?
Unajua mimi Mimi nina ubunifu fulani katika kofia.
Aha.
Napendaga kuvaa kofia nyingi sana. Muda mwingine hata ukiangalia ni kichwa changu naweza nikatundika tu kamtandio tayari uje nitatembea hivyo hivyo.
Kwa hiyo hiyo inaitwa birthday style.
Nimejisikia tu kutoka nayo imekaa hivyo basi.
Maana imekaa kiumri fulani hivi.
Yeah.
Au natania jamani, mnaionaje? Imekaa kama amependeza, lakini kama ina kaujumbe fulani kana kuendana na umri
Ya cheo.
Tutarajie nini sasa katika umri wako huu mpya na miaka mingine ambayo tunaamini Mungu atakujalia?
Mungu atakaponielekeza, atakaponiongoza huko huko. Mimi sina matarajio zaidi ya mafanikio kama mnavyoniombea, lakini iko wazi kwamba mafanikio yangu ni mafanikio yenu wote, kwa sababu tuko katika hii safari pamoja na nini. Nachomba tu Mwenyezi Mungu atukutanishe tena miaka mingine, tukutane tena, tufurahie tena, atupe
Inshallah.
Amin.
uzima, atupe mafanikio na atupe mwisho mwema vile vile. Kila mmoja wetu hapa aweze kumpatia hitaji lake la moyo.
Amin.
Naombea dua.
Amin.
Dua ya mtoto inaenda jamani.
Ndio.
President, na najua mwaka umekuwa mwaka wa mafanikio kwako.
Yes.
Mwezi wa tatu tumezindua Crown Media, leo tuko hapa, lakini pia umeongeza vitu vingi, tulikuwa na album, tumefanya EP.
Yeah.
Sasa hivi naamini umeongeza idadi ya familia mpya. Mbali na familia yako ya nyumbani, una mashabiki, una Kings Music. Hii ni familia yako mpya.
Kabisa.
Na sisi kama familia yako mpya kwa muda mfupi tu tumepokea version ya kwako ambayo ni ya tofauti. Tunaomba utoe neno moja kwa hii familia mpya ulioongeza kwa mwaka 2024.
Wow. Kiukweli mi naona tuko kwenye safari wote. Tuko kwenye safari wote. And we all know tunakutana na vitu vingi safarini. Lakini tumeshaanza kuona kwamba tunakaribia kufika. Na please let's stick together to a happy family. Mwenyezi Mungu atuongoze, we can achieve a lot of things.
Amen.
Amen.
King Keke amenitumia message hapa, anasema kwamba alitamani sana kuwepo, lakini yupo kwenye majukumu ya kitaifa na kutakia heri na fanaka.
Asante sana.
Amesema ufurahie sana na zawadi yako inakuja, anasema.
Ndio. Nice. Nasubiri.
Hajasema zawadi gani, lakini amesema inakuja.
Kwa hiyo nisubiria au atanipa?
Mimi ni mjumbe, ataleta akirudi, sio kwamba anaileta hapa.
Okay.
Ataleta akirudi. Tulitamani keki ikatwe hapa, lakini kutokana na sheria za studio hatutaweza. Moko, tuimbie basi kidogo, tunaogopa kumuimbisha mtoto ujue.
Moko hajaimba.
Sasa Moko wewe ndo chambo.
Moko kabla hajaimba, si mic iko
Iko on, siwezi kukuzimia bosi wangu.
Kaka, sisi leo tunajua ukiimba tunahitaji tukulipe kwa ajili ya performance. Sisi tunaomba leo tulipe sisi. Watoto wangapi bwana wanaweza kutusaidia kwenye hili jambo la asasi?
Wa mwisho aliishia watatu, mimi nitaenda chini yake kama kawaida.
Lakini
mimi nitafanya wawili pia.
Asante sana.
Manager wa Moko.
Yeah, na mimi kwa upande wa management nitaongeza wawili pia.
Asante sana. Nimeona mtoto imara wako hapa. Jamani, njoni mseme asante. Watoto wengi wamechangiwa hapa eh. Njoni hata mseme neno. Mtoto imara.
Kwanza tunashukuru sana bosi wetu.
Jitambulishe mtoto imara, watu ndio wanakuona leo bwana.
Okay, naitwa Jacqueline Kiondo, mimi ni mtayarishaji wa kipindi cha Mtoto Imara. Sisi kama Crown, of course tumebeba hili swala la asas, lakini vinara ambao tumelishikilia hili jambo ni Watoto Imara. Yes, kwanza tunashukuru sana bosi wetu na tunashukuru pia kwa kila mmoja ambaye amesema hapa idadi ambayo watachangia kwa ajili ya hao watoto. Asante sana, sisi hatuna la ziada ila tunasisitiza wazazi sana waweze kuwaleta watoto wao tarehe 9 Disemba.
Asante sana Jacqueline.
Kwa kweli nisingeweza kushukuru kwa sauti hiyo kwa sababu sauti yangu kwa kweli ni nzito. Watoto wangeweza kukimbia.
Kimbia.
King, asante sana, umetubariki sana Kasri. Tunaomba mtubakizie keki. Keki tunaomba mtubakizie hata kama tunaendelea na kipindi.
Okay.
Imani kwa lamno tunasema eh.
Aya.
Asas Fit and Fun Kids Festival itafanyika pale Dove Nest Gardens, ni Mbezi Beach kwa Zena, na ni tarehe 9 Disemba mwaka huu 2024. Itakuwa ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo kwa watu ambao wanatusikiliza sasa hivi wanataka kununua tiketi ni rahisi sana. Ukiwa na simu yako ya mkononi hapo nyumbani, ni kwenye WhatsApp pale. Cha msingi unatuma SMS kwenda Asas, unatuma neno Asas kwenda namba 0754 241 241 au kwa lipa namba ambayo ya Voda ni 54 28 57 18. Kwa watumiaji wa Yas ni 22 66 62 96. Kwa hiyo ni rahisi sana kumnunulia tiketi mtoto wako ili akaenjoy. That's it.
Na kwa kuongezea hapo Tambwe, 25,000 ina thamani sana siku hiyo.
Thank you. Yeah.
Mbali ya kuwa kiingilio kwa mtoto na kufanyiwa free medical check up, mtoto pia atapata chakula.
Hakika. Yeah.
Watoto tunaopenda kula.
Yaani bure.
Sawa na bure. Moko hatuja kusahau.
Ila sasa mimi naombi, Imani naombi. Huyu mtoto nikikumbuka documentary wakati tunazindua Crown Media, mtoto aliupenda mziki tangu amekuja duniani. Wewe ukiniambia kwamba kwa kuwa kazaliwa leo hataimba, atakuwa anatuibia hapa.
Siku moja
Moko, please make this man sing.
Aha, hapo sawa.
Hata mistari miwili.
Hapo sawa.
Sasa uanze wewe.
That is how you make him sing.
Make him sing.
Make him sing.
Una kazi ya kushindia vijora.
Hey.
Muona sasa?
Krimi imekuharibu sura.
We na bwana wako mmekutana wote hamna hela. Oh.
Oh, serikali imekusaisha sera, kumbe chakula cha masera
Chama sera ni huku mwenzako penzi limechanganya mpera mpera.
penzi mpela. Oh, mimi nilivyosemaji kupanda mlima, napambana kuwasha, kumbe unazima
Oh. Unazima. Ah, nice one. Thank you so much.
Kwamba ndo mmemaliza.
mateso.
Haya.
Nilijua tu tusingefika mbali, wewe na mimi unapenda makuu
Unapenda makuu ndo maana ukujali
kidogo cha mimi umekondeana.
umekondeana bure, pole sana, vipi danga lako la Masaki meshaachana,
Pole sana, vipi danga lako la Masaki mesha, si tumependezana pendezana, mapenzi
tumependezana, roba ya mapenzi alionikaba imeshanibana, yani raha.
yani raha.
Umejisikiaje kusikia hii jingo ya mafundi wa familia yako mpya?
Sina shaka na Crown. Sina shaka na Crown, najua kabisa mkiamua kupanga mnapanga kweli. Mnajipanga na mpanguki.
Si ulitukataza shughuli ndogo?
Si lazima hiyo. Yani watu tu, mimi nashangaa sasa hivi kwa nini watu washatustukia sasa hivi. Ndio maana unakuta mifereji ya nani inakuja sasa hivi. Unyama tu.
Sawa. Nimepata ujumbe hapa. Mimi leo nakuwa kijumbe. Apollo, Deputy CEO na HR anasema kwamba kwanza atanunua ticket kumleta mtoto wake, lakini anasema kwamba ameandika Kihehe na mimi naisoma kama alivyoandika. Happy birthday to the president of Crown Media. May he live longer and more joyful, prosperous, happier and healthier life.
Oh, thanks.
Ehe, hii ni wish kutoka kwa
Hicho ndio Kihehe.
Daga fiji.
Kihehe. Kihehe ndo tunasema hivyo.
Aha.
Okay, kwa Kiingereza sasa. Version ya Kiingereza manake anasema kwamba heri ya siku ya kuzaliwa rais wa Crown Media. Anakutakia maisha marefu, maisha yenye furaha na maisha yenye afya kabisa.
Mimi nilikuwa nasubiria Kihehe.
Na mafanikio.
Na mafanikio tele.
Thank you guys. Thank you so much.
Mafanikio ghali.
Thank you Apollo. Hiyo nimeipokea vizuri. Lakini najua kabisa nyinyi mnaniwekea madeni tu hapa.
Mambo yetu ni mengi, na kama ni madeni hauwezi kuyalipa. Wewe pokea tu upendo wetu.
Nakwambia hili deni lazima nitalipa siku moja.
Apollo amesema ananunua tiketi ya mtoto wake.
Hapo sasa anataka kutuangusha hapo. Hapo ndipo anapofeli.
Mimi?
Mimi nitanunua tiketi nyingi sana.
Naomba tufahamu Imani tafadhali kabisa. Jina lako ni Imani na hili tendo la kiimani.
Tulishia tatu. Mimi nitanunua mbili. Wamesema never outshine your boss. Natembea na huo msemo. Kwa hiyo mimi nitanunua tiketi mbili.
Sawa. Tumepokea.
50,000.
Ningejua ningeanza 20.
Walau ungeanza 20 saizi tungekuwa kwenye 10. Kwa hiyo mimi nitanunua tiketi mbili. Jamani, muda umetutupa mkono. President, asante sana. Najua CEO ameongea kwa niaba yetu sisi wote. Basi mtu mmoja aje amuish King, natoa nafasi ya upendeleo kutoka huko backstage.
Jirani, jirani, jirani.
Yeyote. Sio bosi, sio bosi, sio kiongozi. Nataka mtu na amependeza.
Kwa niaba ya wengine.
Hivi mmemwona Mariam kwanza?
Mariam, ulipania hii shughuli.
Naomba TX mzoom.
Kabla mjaanza maneno mengi, tuna event tunaenda kuhost majirani. Kwa hiyo hapa tunaelekea huko.
Tunajua umependeza sana.
Leo ujue tumekutakia dua njema sana kupitia kipindi cha Jirani.
Amen.
Yaani dua yenyewe, unajua leo ni siku ya Ijumaa eh?
Ndio.
Alafu tukadondosha bonge la dua chini ya shehe wetu Mwijaku pale kwa ajili ya King Kiba.
Ah, Mwijaku ndio alongoza dua.
Yes, Mwijaku tena aliisoma Kiarabu, hakuisoma Kiswahili.
Alivaa kanzu kabisa leo.
Ala.
Lakini sisi kubwa tunashukuru na tunajivunia kwa uwepo wako.
Thank you so much.
Tunamuombea Mama Kiba maisha marefu kwa sababu yeye ndo ametuletea wewe, na sisi kama Crown Media, sisi kama majirani tunakutakia kila la heri.
Amen. Amen. Thank you.
Mwenyezi Mungu akujalie heri, baraka na maisha marefu zaidi, ili tuzidi kufaidi nguvu yako, matunda yako, kwa sababu ndo haya tunakula wote.
Thank you very much. Thank you so much.
Kwa hiyo happy birthday jirani na mfalme na President King Kiba.
Asante sana.
God bless you. God bless you.
Amen.
God bless you all.
Haya.
Haya, Ruki tumalize.
Jamani, kuna update hapa kutoka kwa Bwana Apollo. Amesikia vilio vyenu na amesema hatakubali kwenda kinyonge. Sasa anasema kwa heshima zenu na heshima ya president, nimeombwa niongeze tiketi 2.
Yeah, President.
Ah, okay.
Never outshine your boss. Tunatembea na huo mstari.
Humu tu.
President, asante sana. Na sisi Kasri tuseme tu kwamba tumekuwa na bahati sana na wewe. Yaani sio kwamba tuna plan, lakini zari linatudondokea kila siku.
Inatokea tu, coincidence.
Na mimi naungana na wish zote za watu walizosema, lakini naendelea kuishi zari hili hili liendelee kutudondokea sisi watu wa Kasri.
Hatuna baya.
Imani. Wakati Kasri kwa mara ya kwanza inaanza inasikika kwa mara ya kwanza kwenye Buruda pale, msanii wa kwanza kufanyiwa interview alikuwa ni president.
Basi ndio maana hiki kismart kinaendelea.
Na hii ni birthday ya kwanza ya president kwenye Kasri.
Si ndio?
Yeah, of course.
Na akiwa Crown pia.
Yeah.
Huu ni ujumbe kwa wapinzani wetu na jirani Crown Sports, The Throne, kwamba sisi sio watu wa mchezo.
Jamani, samahanini, Matias ataniua. Naomba nipokee hii simu ya mwisho, nimeambiwa ni simu special sana. Sitaki kusema ni nani, maana jina lililoseviwa hapa nikilisoma. Kwenye line. Hello.
Hello.
King, mbona umeshtuka?
Hello.
Unasikika hapo, uko hewani. Endelea, usijitambulishe, wishi tu alafu King aseme anahisi ni nani.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to me.
Happy birthday, King Ali. Happy birthday to you.
Mwimbaji.
Happy birthday, King.
Naomba usijitambulishe tafadhali.
Thank you so much.
King ni nani?
Sijui mimi.
Ha?
Ila ni mwimbaji.
Mimi najuaje?
Ila ni mwimbaji.
Huyu atakuwa mwimbaji. Nimeona skill yake ya unyama kabisa.
Unahisi kama tayari ni msanii ama anachipukia chipukia?
Aona wala wewe kama ni anaimba.
Ama ni shabiki tu?
Mimi nishamjua.
Nice anaimba.
Huyu ni Maua Sama King.
Nishamjua. Ndio.
Really? Oh my God.
Hiyo scale tu hapo.
Sasa Maua Sama mimi sijui kwa sababu gani?
Nikupe simu ukumbatie?
Kwa nini sijajua? Ama simu kwa sababu.
Simu namna gani?
Wow.
Wewe unamjua Maua kwa simu ama unamjua kwa sauti?
Thank you so much Maua Sama. Maua Sama.
Maua, asante sana, sikukusalimia, hujambo, na kushukuru kwa kuja kwenye Kasri na kuwa msanii wa kwanza wa pili, wa kwanza amekuwa Moko.
Wa pili. Wa kwanza Moko.
Wa kwanza, wa pili kumuishi birthday King Kiba akiwa anamiliki Crown Media. King, asante sana.
Thank you so much.
Ukiendelea kukaa hapa najua mashabiki wataendelea kupiga na mimi na mimi. Jamani, wish naomba ziendelee kwenye mitandao ya kijamii na kwenye simu.
Na Imani King anaondoka, tunaomba tuwakumbushe tu kwenye EP mpya ya Maua Sama kuna track akiwa na King Kiba.
Ndio.
Yeah.
Tunajua wakiwaga pamoja nini kinatokea.
Tupe basi hiyo kidogo unapoondoka.
Nilisema sitopenda, nimependa, penda tena. Sasa nimeshatekwa, mi nimetekwa, tekwa tena. Yani kama njiwa tunapepea wawili, mi na yeye hatuna kitendawili, na nenepa jamani. Yeah baba. Bwana msikilize hiyo nyimbo.
Sawa sawa. Asante King.
Thank you.
Enjoy your birthday.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.